Welcome back. So Jubilee Party has embarked on grassroots campaign and mobilization to contain the perceived rising influence of UDA in the regions thought to be President Uhuru Kenyatta's stronghold. Speaking in Roysambu constituency, current Member of Parliament Waihenya Ndirangu led other aspirants vying for various seats on Jubilee Party to traverse the constituency as they rallied residents to maintain unity and fully follow the direction President Kenyatta has led them to. Now, the politicians rubbished reports that the region is a UDA stronghold, terming those claims as false representation of facts on the ground.
Za udaku ya kwamba huwezi chaguliwa hapa kiti ya bunge au ya MCA na chama cha Jubilee. Mimi nataka kuwauliza, ile kazi yote imefanywa hapa, kuna moja mumeona imefanywa na udaku? Nani amefanya hiyo kazi? Sisi tunawaambia leo ilikuwa siku tu ya kujulisha wale aspirants wanasimama na tikiti ya Jubilee kwa wodi zote tano, na pia kuonyeshana umoja wetu kama chama cha Jubilee. Mimi nataka kuwajulisha ya kwamba hapa Roysambu tulichaguliwa wote na chama cha Jubilee. Ile kazi yote imefanyika huku ni chama cha Jubilee. Nani huyu mjinga anafikiria ati tunaweza sahau legacy ya Uhuru Kenyatta tuingie kwa udaku wa Hurubaro? Nani huyo anadanganya?
Mkiangalia example hapa Githurai vile ilikuwa hapo mbeleni, hatukuwa na secondary school, hatukuwa na street lights.
Eneo hili tunamheshimu Uhuru Muigai Kenyatta, na tutaendelea kuangalia na kuendeleza kazi yote.
So now Western leaders allied to Azimio la Umoja have accepted